Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuhusiana na sakata la watu kudondokewa na gorofa kule KARIAKOO ni kwamba kulikuwa kuna issue ilikuwa inaendelea mtandaoni ambapo mfanyabiashara maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Niffer, yeye aliamua kukusanya pesa kwa ajili ya kuchanga fedha kwa ajili ya kwenda kununua mahitaji madogo madogo kama vile maji, gloves, maski, maziwa kwa ajili ya wale watu ambao wanasaidia zoezi la uokoaji wa watu kule KARIAKOO, watu ambao wamenasa kwenye kifusi baada ya lile gorofa kuporomoka. Sasa ni kwamba Niffer hivi karibuni hapa ameposti video akiwa anaelezea kiasi cha pesa ambacho amekusanya. Alikuwa pia anaonyesha jinsi ambavyo anavyo transactions zinavyoenda, lakini pia katika hii video ameelezea kwamba kuna pesa ambayo yani pesa zilikuwa zinaingia kwa spidi sana kiasi kwamba alikuwa ndani ya masaa machache tu alikuwa tayari ameshaingiza milioni 17, lakini laini ambayo ilikuwa inapokea pesa ambayo ni laini yake ya Voda ilikuwa inafeli kuendelea kupokea pesa kwa sababu kuna kiasi cha mwisho ambacho huruhusiwi kuweka pesa zaidi ya hapo, ambapo ilikuwa ni milioni 9,500,000. Umeona? Zaidi ya milioni 9,500,000 hela haikai au laini ya Voda haina uwezo tena wakaendelea kupokea. Kwa hiyo Niffer akapanda hewani kwa ajili ya kuomba Voda, watu walikuwa wanawaomba Voda wawe tagged katika hiyo video ili waweze kuiruhusu ile laini yake kuipa uwezo wa kupokea zaidi ya milioni 9, yani ifike hata milioni 50, ili usumbufu usiwe mkubwa, kwa sababu pesa watu walikuwa wengine wanatuma zina bounce, yani haziingii. Umeona bwana. Kwa hiyo Niffer akaposti video akiwa anaelezea swala hilo.
Sasa hizi ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa KARIAKOO, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sawa. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho napokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mna
Yeah, so Niffer alivyopost hiyo bwana ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia ni wafanyabiashara huko KARIAKOO hawajapendezwa na hicho kitendo, kwa sababu inavyoeleweka au wao wenyewe wanavyofahamu ni kwamba serikali ilikuwa inagharamia kila kitu. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameona kwamba hapa kuna mambo ya upigaji. Kwa hiyo huyu hapa anaitwa Scoba Ramos amekuja akaposti hiyo screenshot ya Niffer akiwa anaelezea hiyo situation ambayo nimekutoka kukusikilizisha hapo. Alafu akasema kwamba ujue hii nchi bwana, kuna watu kila tukio kwao ni furaha, kwao ni fursa, mpaka wanashangaza. Sasa huyu Niffer anachangisha hii michango akidai anataka kuwasaidia watu wa KARIAKOO, wa KARIAKOO wapi hao waliojeruhiwa? Serikali imeshabeba hilo swala leo, na wengi wao wako makwao wamesharuhusiwa. Waliofariki serikali imebeba pia swala hilo. Sasa hizi pesa anazochangisha ni kwa ajili ya nini? Kuwarudishia mtaji swala hilo pia kuwarudishia mtaji au afa akaendelea kusema kwamba au ndo utasema kwamba rambi rambi ambazo kiuhalisia totally yake utaijuaje? Umeona wewe, tutajuaje? Si upigaji huu? Huu ni wizi mkubwa. Akawatagi pia Vodacom pale kwamba wapige hiyo namba ya Niffer block, kwa sababu hiyo ndio fursa ndani ya vilio na matatizo. Hili swala na waambieni, hata kama pesa zitafika, ila ndani yake kuna upigaji. Hiyo ndiyo fact. Umeona huyu jamaa amekuja ameandika hivyo. Umeona bwana? Lakini baada ya kuandika hivyo akaambatanisha na hapo kulikuwa kuna comment hapa zikatokea nyingi tu, wakina Juma Lokole na Niffer mwenyewe amekuja kupost, kwa sababu Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wanasupport hizi movement ambazo Niffer anazifanya. Juma amekuja amesema kwamba hapana, ukisema hivyo unakosea sana kaka yangu. Binti wa watu kajitolea kukusanya ili wale wanaopambania kuokoa maisha ya watu wapate chakula na maji.
Juma Lokole akaendelea hapa kwenye comment akaandika kwamba wewe upo nyumbani kwako unakunywa bia inashuka, unaandika hivi mna support, unaandika hivi msapoti dada yako kwenye hili, tusiwe wepesi kukosoana jamani. Serikali yetu, amesema hapa Juma akaendelea kusema kwamba serikali yetu wapi walisema kwamba watatoa chakula, si watu wanajiongeza tu kuleta maji, na yeye pia amejiongeza pia kwa kukusanya michango ili kupeleka kitu kwa wapambanaji. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Niffer anadai kwamba, na Juma hapa amekuja kutia mkazo kwamba anadai kwamba pale walichokuwa wanafanya ni kwamba wao walikuwa wanakusanya fedha kwa ajili ya kwenda kusapoti wale watu ambao wanachimba kule. Umeona, wapate chakula, maji, gloves, maski na vitu vingine muhimu, maziwa, unajua wanacheza na vumbi pale. Umeona? So hiyo ndo point ambayo Niffer alikuwa anakusanya pesa kwa ajili hiyo, na amekusanya zaidi ya milioni 16 kama mwenyewe alivyosema mpaka sasa hivi. Lakini ni kwamba baada ya hivyo sio kwa ajili labda ya rambirambi, hapana, sio kwa ajili labda ya matibabu, kwa sababu serikali vyote hivyo ina cover. Ushaelewa, serikali ina cover kila kitu. Kwa hiyo Niffer alikuwa anakusanya pesa kwa ajili hiyo. Sasa Niffer naye pia amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba si useme tu kwamba ulikujaga dukani kwangu wakati niko Mwananyamala, sikukushobokea eti ukaanza kujiuliza, ukaanza kuniuliza. Huyu Niffer sasa ndo ameandika hivyo kwamba huyu jamaa ambaye amekuja ame crash hii movement ambayo Niffer anaifanya, amedai kwamba alikwendaga dukani kwake akazania atamshobokea, afu Niffer akalabuyu akamuuliza unanijua mimi ni nani? Nikakwambia kwa hiyo kisa ulikuwa na mgari wako umeuandika sijui dalali nini. Toka hiyo siku uliumia sana, uliona kama vile ego yako imetoneshwa. Leo unataka kiki tena kupitia jina langu? We mzee, shobo zitakuponza sana. Unataka sana cheap publicity. Sasa nikwambie kitu, mimi Mungu ndo anayejua kama nafanya utapeli au hizo pesa kweli zitagusa maisha ya watu. Mwanaume mzima umekuwa kama Hanisi, haya haya huna. Unaonea wivu hadi wanawake, kisa hela ya gari yako moja tu imechangwa na Watanzania ndani ya dakika 20 au? Afu Niffer akamalizia kwa kusema stupid. Hiyo ni comment ya kwanza ya Niffer. Comment ya pili ya Niffer akaja akaweka hapa comment akasema kwamba na tutakutana kwenye sheria. Unadhani mimi nakurupuka kama wewe? Very stupid person. Niffer amerudia hivyo. Sasa huyu jamaa anaitwa Scoba Ramos amekuja amejibu hapa akasema kwamba acha wizi, wewe ni tapeli, wewe tapeli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona eh? Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Endelea kuwa nasi, weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.